Kazi ya kulima sio paka wewe ndo kumashamba ndo kufanya kazi ya kulima. Unaweza maki ukafanya kazi ya kulima kwa kupitia manake njia nyingi sana na ukapata pesa kwa hiyo sekta ya kilimo. Ya pia unaweza ukajiunga na wenzako ili utimize malengo. Ndio wenye manake tunaenda kuongelea mwa hii video ya siku ya leo. Jambo, naitwa Wanyasa. Kama ndio kwanza maki unaniona kwa hii channel hii, tunakuomba jiandikishe ama subscribe, kwa sababu hapa tunaongelea maki mambo ya biashara. Jinsi yani unaweza kupata pesa ukiwa uko nje ya Afrika ama uko pale Afrika, ama jinsi unaweza kununua vitu China kwa bei chini na ukaanza kutimiza malengo yako kama kazi yenye ulikuwa nayo unataka kupanga uanze kazi. Ya, kama jinsi nilivyowaambia, maana yake kazi ya kilimo iko modele mingi. Iko modele mingi, inaomba maana yake vitu vingi. Sio paka maana yake wewe yani uamkie asubuhi na mapema ndio ushinde kwa mashamba ulime ndio utapata pesa ya kilimo. Hapana. Kazi ya kilimo inaomba vitu vingi sana. Ya kwanza, kazi ya kilimo inaomba ukuwe na shamba. Kazi ya kilimo inaomba ukuwe na walimaji. Kazi ya kilimo inaomba ukuwe na mbegu. Kazi ya kilimo inaomba ukuwe na watu wa kumwangia maji. Unaona? Kazi ya kilimo inaomba maana kuvuna. Sasa kazi ya kilimo maana inaomba vitu vingi sana ili ifanyike na ifike kabisa maana kipindi cha kuvuna na upate kuuzisha. Na mkishamaliza kuvuna, kazi ya kilimo maana inaomba pia kuna ni vitu yani kuvifunga funga, kwa mfano kama ni bunga. Bunga inaomba maana kuisiaga, baada ya kuisiaga inabidi kuiuzisha, mbele ya kuiuzisha maana inaomba mko maana na mifuko ya kuuzisha bunga. Unaona? Maana inaomba maana vitu vingi vya mrefu. Sasa mara mingi sana watu maki wanapenda wafanye kazi ya kilimo, anataka manake aanze yeye peke. Aanze yeye peke kwa kufanya kazi ya kilimo. Unakuta manake vinakuwa vigumu kwa sababu manake vinalomba vitu vingi. Kama uko na uwezo mkubwa ni sawa. Kama uko na uwezo mkubwa unaweza kufanya kazi ya kilimo kaza peke yako ni vizuri. Lakini inaweza kuwa vizuri sana. Inaweza kuwa vizuri sana maana mwanzo mwanzo kama unafanya kazi ya kilimo kujiunga na wengine. Unajiunga na wengine ili ufanye kazi vizuri, ili kazi yenu ipate kwenda mbele zaidi. Ya, maana yake iko ni hivi. Kazi ya kilimo inalomba shamba. Unaweza kama maana unatafuta kulima lakini hauna shamba. Kama hauna shamba unaweza kufanya kazi ya kilimo aje? Unanunua mashini ya kulima mashamba. Kuna mashini za kulima mashamba zinauzwa bei chini hapa China. Zile mashini za kulima mashamba zile unakamata, unakuwa maana unagodesha au kulazima unagodesha, wanakupatia franga. Sasa wanakugodesha zile mashini zile, wanakuachia pesa. Ndio kusema maana yake unaweza kupata maana yake pesa kwa kugodesha tu mashini ya kilimo ya kulima, unaona? Kugodesha tu mashini tu, kugodesha mashini ya kulima, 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 unaweza kupata pesa bila kuwa na shamba. Pia walimaji wengi wengi wanahitaji mashini. Kwa sababu yani nyumbani Afrika watu wengi wako na mashamba lakini hapana mashini za kulima. Sasa kama unawekeza mwayo sekta kwa mfano ya kulima tu utapata pesa. Ya. Pia kitu kingine kinaweza kikasaidia kama utafuta kumaje kufanya mwayo kazi ya kilimo, kutafuta maje kuchangia mwayo sekta hiyo. Unaweza maje ukanunua mashini ya kumwangia maji. Ya kumwangia maji mu mashamba. Juu kumwangia maji mu mashamba na kwenyewe yani kunaomba yani mashini. Kuna mipira mirefu, unaona, ya kupuliza maji, yani kwa mananiza mingi, unaona, yani kama ni sehemu kubwa sana. Uko unaona? Sasa kwa kazi ya mikono maana ni kazi nyingi sana inabasumbua kupata maji, wamwangie mashamba kubwa, unaona? Yote ni maana ni kizuizi. Ila kuna mashini tena vile vile mashini ya kumwangia maji mashamba ambayo inauzwa bei chini hivyo hivyo hapa China. Unaweza tu maini ukanunua tu mashini tu ya kumwangia tu maji tu mashamba tu. Mimi nakwambia wafanya kazi ya kilimo watakutafuta watu wengi, watu wengi wanakuwa maana wanagodesha kwako, kisha wewe unawalazima wanamwangia maji kwa siku moja, wanakupatia pesa yako. Kila siku wanakupatia pesa. Kila siku wanakupatia pesa. Vile vile pia piko na mashini ya kuparalia mashamba. Kwa sababu yani ukishaotesha mambegu, piko sema yake majani naota, inaomba pia kuna nini? Kuparalia zile mashamba zile. Kuna mashini pia za kuparalia mashamba zenye zinaweza zikafanya maana yake kazi kubwa.
Masaa kidogo ikafanya kazi kubwa, maki unakutana ingiomba maki wafanyakazi wengi. Kwa wafanyakazi unakutana maki wanatumika muda mrefu, wanatumika, wanapumzika, wanarudia kesho, wanapumzika, unaona? Sasa kazi ya kilimo ni kazi yenye inakimbizana na muda, wanakimbizana maki na muda na mvula vya vile. Sasa pia mashini zingine za kupalalia zenye zinauzwa vile vile tena bei chini, zenye unaweza zikakusaidia kama unanunua kwa kuwa maki unagodesha vile vile, unagodesha banakupatia pesa. Maki ni kazi nzuri ambayo unaweza ukawekeza pesa na pesa zako ukazirudisha bila kusumbuka, bila kusumbuka. Na vile vile pia mashini ya kupanda mbegu. Hizi mashini za kupanda mbegu na zenyewe zinauzwa bei chini. Kama hii mashini moja maki unakutana siku moja inaweza ukapanda hata hektari 1.5 msiku moja. Inapanda hektari 100, hektari 1.5. Unaona? Ndio kusema maana yake ni vitu vinye tunapaswa kutupia kwa akili ya kusema kazi ya kilimo inaomba vitu vingi sana, na kila mtu anaweza akachangia ili hiyo kazi iendelee. Ya, pia kitu kingine na saa ya kuvuna. Saa ya kuvuna inaomba maki wa mashini. Utamaki mkishavuna pia mashini utamaki ya kusiaga kama ni bunga, sijui kama ya kutoa maganda ya karanga, unaona? Hiyo vyote hivyo maki vinaomba maki wa mashini. Na hizo mashini maki zinapatikana zenye unaweza kwa tumaki ndo kazi yako tu hiyo. Yaani watu wakimaliza kulima wanakutafuta kule, unawasagia unga. Unaona? Watu wakimaliza kuvuna kama ni karanga zikishakauka, wewe ndio unakuwa unazipasula pasula, kisha unapata pesa kwa kupitia tu hiyo kazi ya mashini tu. Unaona? Wewe ukitaka usilime, wewe kazi yako tu kwa tumaki ni kugodesha mashini tu, kugodesha mashini. Maana kila miakati ikianza wewe unajua utapata pesa. Wakati wa kulima ikifika wanakutafuta. Wakati wa kumwangia maji ikifika wanakutafuta pia. Wakati wa kupalilia mashamba ikifika pia wanakutafuta. Wakati wa kuvuna wanakutafuta. Unaona? Maana ukuta maana unapiga pesa sio paka uende ukalime, unaona kama wavizoe vya vile. Pia na kama unasema unatafuta maana ulime, unataka kulima, ni vizuri pia unajiunga na wengine kama jinsi nilivyosema hapo mwanzo. Kujiunga na wengine ni kusema nini? Unaangalia maana watu wenye wanafanya hiyo kazi muda mrefu, watu ambao wanajua hiyo kazi ya kilimo, unajua wana mtu fulani anafanya hiyo kazi, mtu fulani anakuwa make na shamba zake, ila wenyewe wanalima na jembe. Mnaweza mkaongea, mkasumulia, mkasema bwana wewe gisi uko na shamba yako, mie na kila mashini zangu, nataka tukishalima ikifika kipindi cha kuvuna, mie unipatie kama ni hekta ngapi na wewe hekta ngapi. Unaona, mnagabulana vile au mnasikilizana mifuko. Wewe utachukua kama ni mifuko 100, mimi nachukua mifuko kama ni 20 au unaona, mnaelewana vya hivyo. Hiyo nayo maana yake ni vizuri sana. Unawekeza, yani unatumika na watu wenye bashafanya hiyo kazi. Maana tunasaidizana. Jua wakati mnasaidizana kuta maana yake ndio mnaenda mbali. Pia mnafanya vitu vizuri na mnafanya vitu maana mbio mbio. Juu unakutana maana na mlimaji anafanya ile kazi zaidi ya miaka 5, zaidi ya miaka 10, anajua vile vya kilimo. Huwa anakuja na mashini, atakwambia no tufanye hivi, tufanye hivi, unaona? Unakuta maana yake mnachapa kazi kubwa. Sasa ndio maana inakuwa vizuri kujiunga kwa pamoja kwa sababu ina faida kubwa. Pia na mkishajiunga kwa pamoja mkifanya hiyo kazi ya kilimo hiyo, unakuta maana yake mnaweza mkafungua kitu sawa vile maana yake wanasema association, unaona? Unakuta maana yake mnafungua hata benki. Kama benki ikiona kama ni kitu sawa vile maana yake cha watu, ni kundi la watu wamefungua kakampuni kao. Nani benki inaweza maana yake ikawalazima pesa. Maana biko rahisi sana benki iwalazime pesa ili muendeleshe kazi yenu ya kilimo. Ndio uta maana yake unaweza sasa maana mkanunua zile mashini kubwa kubwa sasa, unaona mnaendelea, unaona maana mashini kubwa kubwa mnafanya kazi. Hii kazi ya kilimo ni kazi yenye hatupashi kupuuzia, hatupashi kupuuzia kwa sababu Afrika tuna nafasi, tuna sehemu kubwa sana yenye ya kulima. Sehemu kubwa sana ya kulima. Lakini watu wa kulima wanakosekana. Watu wa kulima wanakosekana. Watu wa kulima ni wadogo. Banye kupenda kulima hawana mamashini, banahitaji vifaa. Lakini fasi ziko, fasi iko kubwa sana. Ukiangalia kuna nchi zingine Afrika unakutana maana yake Kwa mfano naweza kusema kidogo Kinshasa. Kinshasa jo bakule unasikia make matungulu sumu inatoka China. Uko nasikia kama ni matungulu sumu, vitungulu vinatoka kama ni Belgique. Viazi sijui vinatoka kama ni nchi gani. Unaona, kama ni Urusia, unaona. Mafuta sijui inatoka kama ni Sauza, kama ni Indonesia, Mafilipino, unaona. Maana ukutana maana yake ni opportunity kubwa sana kwa watu wenye biko na ule uwezo mdogo wa kuanza kazi. Unaona? Kwa sababu yani unaweza kuanza huu mwaka pole pole tu, baada ya miaka 2, miaka 3, miaka 10, ukutana maana yake inakuwa kazi yako na unapumzika. Unapumzika, inakuwa ni kazi pia unachana watoto wako na wajukuu na wajukuu, maana hawatalala njala, hawatakufa njala, bako na kazi, hawataenda kutumikia kwa mtu. Unaona? Sasa kazi ya kilimo ni kazi yenye hatupashi kupuuza, kwa sababu kila siku watu wanakula, kila siku mtu ana lazima ya kula, kila siku, kila siku. Unaona? Na vya kulima ni vya mingi. Unaweza kulima maki matungulu, ukajulika tu maki matungulu tu, maana yake wewe vyako ni matungulu tu, matungulu tu, matungulu tu. Uta maana yake unajulikana juu ya matungulu tu. Ile matungulu tu uta maana yake unarusha maana yake sehemu mingi. Yenda maana hata nje ya nchi yako unakuwa maana unajulikana juu ya matungulu. Unaweza kusema mimi hata maana ni lime kwa mfano kama ni tomate tu, tomate tu, tomate tu. Unaona? Pia biashara ya tomate unakuta maana biashara ambayo inakuwa mbio mbio. Ile matomate tu, tomate tu, tomate tu. Banalima, bakishalima, banaikausha. Unaona? Banaikausha, banaitia makopo, inakuwa make inakuwa tomate hizi, tomate kama hizi tomate za kopo zi wanafanyaka hizo, unakuta maana yake tu banauza maana yake matomate bisha kuwa mnena mashimi shimi mingi, bisha tia vitu vingi vingi sana, unakuta maana yake ni vitu vingi vinaweza kuleta malali, malaria ya roho, madiabete, unaona? Vile matomate ya vile juu kuna mashimi shimi mingi. Uko unaona? Lakini kama unafanya matomate mwanza mzuri, unaanza tu bio, tomate za mzuri, bila kwamba watu wengi watazinunua, watazitafuta. Unaona? Ukuta maana unatengeneza maana yake jina lako, unatengeneza maana yake brand, jina lako ya kusema kunajulikana maana juu ya matomate tu. Tomate tu unazilima, zimwa kama utaziuzisha gisi mlizivuna, zingine unazikausha, unaona? Unazikausha, unajua wanapa hivi tasambaza yani kila duka ama kila boutique ama kila zembule batakuwa maana na manani zangu, watakuwa na matomate zangu na jina langu litajulikana vya hivyo. Unajenga jina kiivo. Sasa kazi ya kilimo make ina vitu vingi sana, pia unaweza make ukachangia kufuatana make na gisi unavyotaka. Mashine ya kulima ziko bei chini, haikulombi kuna mamilioni ya madola, na zingine mashine ziko chini ya dolari 1000, unaona? Ziko bei chini zenye unaweza kuanza nazo kazi pole pole. Mwanzo mwanzo wanaanza pole pole. Juu pole pole, kwa nini nasema pole pole? Kwa sababu panakuwa maana yake mahasara kwa kazi. Unaweza ukaanza ukuta maana yake haupatie eko, vitu vinacheza kidogo, pole pole unazoea zoea, unazoea zoea, ndio unapanda pole pole, unafanya kazi kubwa. Ila ukisubiria upate mtaji mkubwa ndio uanze kazi ya kilimo, utajikuta maana unaingiza ule mtaji mkubwa na franga zako zote unakuta maana zilipotea ama vitu kupitika vizuri juu haujasoma vizuri hiyo kazi hiyo. Sasa ni vizuri maana unaanza na maana na vitu vidogo na mashini za bei chini ambazo zinapatikana hapa, unafanya kazi yako, kisha unaangalia nini inaweza ikakusaidia mwa hizo makazi. Pengine utakuwa mlimaji, unakuwa maana unalimisha tu maana mashamba, pengine utakuwa maana yake una lazima tu maana mashini zako, banakupatia pesa, banakodesha, unaona? Au pengine wewe utakuwa maana unauza maana vitu viko tayari tu, wewe kazi yako tu ni kukamata ile wanakuletea, kama ni karanga, kama ni tomate, kama ni nini, unavifunga maana mu package, mu emballage tu mzuri, unakuwa maana unausha, maana yake wanafanya, wanasema mu Kifaransa kama ni transformation, transformation mu Kiingereza. Maana yake unafanya transformation kisha unakuwa unauzisha. Unaona? Hivyo pia inawezekana. Sasa mwa hiyo sekta inabidi maana tutupie akili sana. Tutupie akili sana kwa sababu ni biashara kubwa sana, kubwa sana. Watu ni wengi, watu wanazalana, watu wanahitaji chakula, chakula kinatoka mbali sana. Sasa ni ya muhimu sana. Makazi zenye unakuwa unafikiria unaweza ukafanya, usisahau hiyo kazi ya kilimo. Ni kazi ambayo inaweza kukusaidia kwa wingi sana. Ya, tukutanane kule juu.